Bana, ndugu bwana michezo, hizi sasa ni sifa ambazo wanazifanya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Maana sio kwa magoli haya, sio kwa performance hii na sio kwa uchezaji huu ambao wanacheza wachezaji wao, ikiwa tu ni mechi za kirafiki katika pre-season yao huko Misri, wanafanya mambo makubwa kiasi hichi na wanaonyesha uwezo mkubwa kiasi hichi na wanafunga magoli mengi kiasi hichi na wanashindana na timu kubwa kubwa za huko Misri, timu zenye wachezaji wakubwa sana, timu zenye uwezo mkubwa, timu zenye performance na zenye uwekezaji mkubwa, lakini wanafanikiwa kuweza kufunga magoli yote haya. Ni jambo la kushangaza na tunaweza kusema ni sifa sasa, au wanataka waonyeshe kitu gani ambacho wameweza kujiandaa katika msimu huu ambao wanaenda kuanza. Hatujajua ni kitu gani ambacho wamekiandaa, lakini kwa jinsi inavyoonekana na kwa performance hii na kwa wachezaji hawa na kwa magoli haya, moja kwa moja utapata kuona kwamba Simba Sports Club ya sasa hivi sio ya nyuma. Simba Sports Club inayokuja katika msimu huu 2025-26 sio Simba ya hapo nyuma 2024-25, 23-24. Ni Simba ambayo ni kubwa kwelikweli, ni Simba ambayo ni babu kubwa, kwa sababu ukiweza kutazama kiundani zaidi utapata kugundua, tumepata kuona katika pre-season yao huko Misri wamekuwa wakicheza na timu nyingi sana za huko Misri wakijipima, lakini vile vile wakiendelea kufanya mazoezi na kuendelea kujiandaa na mashindano mbalimbali, lakini kila timu ambayo wanashindana nayo ikiwa ni mechi ya kirafiki wanapata ushindi mnono kweli kweli. Magoli 6 utaona, magoli 5 utaona magoli 8. Moja kwa moja utajiuliza, Simba Sports Club hii si kawaida yake kufunga magoli yote haya, na hata kama ni mechi ya kirafiki, si kwamba mechi ya kirafiki wanakuwa wanacheza kama vile wanacheza rede. Hapana, lazima kila mmoja acheze ili kuweza kuona anampimaje mwenzake, yani wanapimanaje uwezo. Kwa hiyo kila mmoja lazima acheze kama anacheza fainali au kama anacheza michezo mingine ya ushindani mingineyo. Lakini moja kwa moja unapata kuona Simba Sports Club anatoboa na kufunga magoli mengi sana kutokana na uwezo, lakini vile vile kutokana na performance ambayo wanaionyesha wachezaji wao. Moja kwa moja, ndugu bwana michezo, mimi nisiwe mwongeaji wa mengi sana, nimeweza kukusogezea na kuweza kukuletea habari hii siku hii leo baada ya kuweza kuona michezo mingi sana ambayo amecheza Simba Sports Club katika pre-season yao huko Misri na akiweza kufanikiwa kupata ushindi. Na moja kwa moja nimeweza kusogezea mechi nyingine tena ambapo amecheza Simba Sports Club dhidi ya Petrojet Football Club ya huko Misri na Simba Sports Club kuweza kupata ushindi unono wa magoli 9-1, na hii haijawahi kutokea katika pre-season zote ambazo Simba amekuwa akicheza na timu mbalimbali, akijipima na timu mbalimbali, hajawahi kupata ushindi wa namna hii. Lakini msimu huu sijui imekuwaje, hatuwezi kusema sana, tusubirie msimu utakapoweza kuanza tuone matokeo yatakuwaje. Je, hii pre-season huenda wameachiwa na hizi timu ambazo wanashindana nazo huenda zinawaachia tu au vipi, hatujajua, ila msimu utakapoanza nadhani ndo tutajua kitu gani ambacho kinachoendelea na hizi performance ambazo tunapata kuziona katika pre-season hii, katika mechi hizi za kirafiki. Je, wataweza kuzionyesha katika michezo mingine, katika michuano mingine, katika ligi ambazo zinaanza kuanza, kombe la mabingwa na ligi za NBC, hatujapata kujua, lakini moja kwa moja Simba Sports Club apewe sifa yake. Simba Sports Club apewe sifa yake katika michezo hii yote ambayo amekuwa akijipima na timu mbalimbali huko Misri. Moja kwa moja unaona kwamba katika msimu huu Simba Sports Club amefanya sajili nzuri, amefanya sajili za kibabe. Moja kwa moja katika mchezo huo ukiweza kutazama kiundani zaidi utapata kuona kwamba wachezaji wote wanacheza vizuri na wanaelewana na wanasikilizana vizuri na pasi zinapigwa gusa chia gusa chia twende kwao. Lakini vile vile ukitazama wachezaji wengi sana wamekuwa na performance kubwa, ambapo ni muda mchache tu toka wameenda huko pre-season yao, lakini muda mchache sana wameelewana na wamekuwa na performance kubwa kweli kweli. Na katika magoli hayo ambayo yamefungwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, magoli 9, haya wachezaji wengi wapya wamehusika kuweza kufunga magoli hayo. Mohamed Bajaber ameweza kufunga magoli 3 mfululizo, yani hat-trick, lakini vile vile Mpanzu akiweza kufunga goli, lakini vile vile Jonathan Sowah akiweza kufunga goli, ambapo tumepata kuona pia katika mechi za hapa nyuma za kirafiki pia naye ameweza kufunga. Lakini vile vile Kante ameweza kufunga goli, Ateba ameweza kufunga goli. Moja kwa moja utapata kuona wachezaji wengine wameweza kufunga goli, utapata kuona kwamba wachezaji wote wanaelewana vizuri na wana performance kubwa, japokuwa ni mechi ya kirafiki na ni mechi ya kujipima, lakini Simba Sports Club inaonekana sasa wakati huu au katika msimu huu ameweza kupania, na ndio maana ameweza kufanya sajili za kibabe na kuweza kutoa hela ya kutosha. Tunaweza kusema Mo Dewji kwa uwekezaji huu basi tunatamani au tunategemea matunda makubwa katika msimu huu unaoenda kuanza. Ndugu na michezo, mimi ni kawaida yangu au ni kawaida yetu kuweza kusogezea taarifa za kimichezo mbalimbali, zile zenye ukweli na uhakika, zile za ndani, lakini hata zile za nje.
ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yote, ila hapa unaweza kuzipata. Cha kufanya tu kuzipata taarifa hii, subscribe hapo chini, dondosha comment hapo chini, lakini vile usisahau kulike pamoja na kushare. Unatoa neno gani kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupata ushindi huu mnono, ikiwa ni pre-season yao nzuri kabisa, pre-season ambapo kila mechi ambayo wanaiita kushindana nayo na kuweza kupimana nayo basi wanaweza kushinda.